Tunaona kuna siri katika kila muujiza ambayo, kuna siri katika kila muujiza ambao Mungu anaufanya, kila utendaji wa Mungu wa kimuujiza, supernatural miracle inayofanyika, nyuma yake kuna siri, kuna fumbo. Muujiza unaotokea sio kwa sababu tu ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu, au sio kwa sababu tu ya utukufu wa Mungu, Mungu anaitwalia utukufu, au ni uwezo wa Mungu unaonekana juu ya jambo fulani. Hapana. Kwenye kila muujiza kuna siri, na kwenye kila muujiza kuna lugha, kuna lugha inamaanisha nini huo muujiza unachokusudia. Ndicho tutachoangalia leo. Katika Agano la Kale kuna miujiza ambayo imefanyika hata wakati wa Yesu Kristo akiwa katika damu na nyama. Pia hata Agano Jipya baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo, Agano Jipya lilipoanza, watumishi wa Mungu mitume walifanya sana miujiza, na mpaka hivi sasa kuna miujiza ambayo tunaendelea kuifanya sisi tunaoamini katika Yesu Kristo. Lakini chochote ambacho kimefanyika kuwa miujiza, nyuma yake kuna lugha au kuna siri. Kwa nini muujiza Mungu ameudhihirisha? Muujiza wa Mungu haufanyiki tu hivi hivi, una maana yake. Ukisoma kule Wakorintho wa kwanza pale sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasemaje?
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, ya kufuatwa na wingu wakati wa mchana na moto wakati wa usiku, na muujiza wa wana wa Israeli kupita katikati ya Red Sea, bahari, ulikuwa ni muujiza ambao nyuma yake ilikuwa ni fumbo. Kwenye Kutoka tumeona pale kwamba walipita katikati ya bahari na wingu lilitanda juu yao kuwalinda na kuwaelekeza kule walikuwa wanaenda. Lakini tumeruhusu maandiko yanatuambia, Paulo anaandika kwenye nyaraka kwa Wakorintho, anasema kwenye mstari wa pili, lile wingu lilikuwa juu yao na katikati ya bahari walipopita kufunikwa maji upande huu na huu, ulikuwa ni ubatizo wa kuwafanya kuwa wafuasi wa nani? Wa Musa. Tunaona muujiza au matendo makuu ya Mungu ameonekania watu, lakini nyuma yake kuna siri. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Anasema Mungu aliwabatiza, Mungu aliwazamisha ili wafanyie kuwa wafuasi wa nani? Wa Musa. Tunakuja kuona ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Yeye alipewa ubatizo wa maji mengi, na ule ubatizo wa maji mengi ilikuwa pia ni sehemu ya desturi ya Kiyahudi, ili wawe wanafunzi wa nani? Wa Yohana Mbatizaji, wamsikilize, waweze kumsikiliza Yohana Mbatizaji. Ndio maana kuna ubatizo wa moto, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambaye yoyote yule atakayebatizwa atakuwa ni mfuasi wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo walipita katika ile chini ya wingu na walipita katikati ya maji ili wafanye kuwa wanafunzi wa nani? Wa Musa, waweze kumsikiliza Musa. Kwa Yohana walibatizwa kwenye maji ili Wayahudi wamsikilize Yohana, ujumbe Mungu aliopewa. Lakini ubatizo tulionao sasa hivi, ubatizo wa moto, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni ili tumsikilize yeye aliyetuzamisha katika Roho Mtakatifu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo muujiza wa kupita chini ya wingu na muujiza kupita katikati ya bahari Red Sea haukuwa ni muujiza tu, haukuwa ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu tu, ilikuwa ni fumbo na siri nyuma yake. Kuna mtu anaelewa hapo jamani? Okay, mstari wa 3 pale amesoma kwamba wote walikula kile chakula cha roho. Tunaona wana wa Israeli, tumesoma pale maandiko ambayo ameandika nyuma, ilipofika chakula hakuna, Mungu alimwambia Musa wasio na wasiwasi, wakashushiwa mana.
Mikate midogo mitamu, mana, ambayo ilikuwa ni mfano, ilikuwa ni muujiza, lakini ilikuwa ni mfano wa nini? Wa chakula cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakakila kile chakula cha roho, akimaanisha wote walikula mana kama mfano wa mkate mdogo ambaye haukuwa halisi wakati huo, ambao umekuja kuwa halisi baada ya Kristo kuja na kusema mimi ndiyo mkate. Ndio maana kule Yohana sura ya 6 anapowaambia Wayahudi, yoyote anataka uzima wa milele, nileni mimi, ninyweni mimi. Wakasema mbona afanya makufuru huyu? Biblia inasema Yesu anawaambia Wayahudi, ule mkate ambao baba zenu waliula, mimi ndio mkate halisi niliyoshuka kutoka kwa Baba. Mimi ndio mkate halisi, akimaanisha neno lake, akimaanisha yeye aliyovaa mwili, neno aliyovaa mwili. Kuna mtu anaenda sawa sana mimi hapo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 amesema tukanywa maji ya mwamba uliokuwa ukitufuata. Walifika mahali mwamba ukawa unawafuata unawatolea maji. Unakumbuka Musa aliambiwa wakati maji yamekaukia watu wana kiu. Na hata walipofika pale Mara maji yalikuwa ni machungu. Mungu akawapa maelekezo Musa akamwambia, nenda kaongee na nini? Na mwamba. Huo mwamba utafanyaje? Utakutolea maji. Ulikuwa ni muujiza ambao Musa ijapokuwa kufuata maelekezo Mungu aliyompa, Mungu anamwambia nenda kauongee, kauambie mwamba ukupe maji. Musa kwa kuwa alikuwa na hasira, sasa alikuwa ni mbena. Kwa kuwa Musa alikuwa na hasira, hakuongea na mwamba kama Mungu alivyomwambia. Alichukua fimbo yake akaupiga ule mwamba. Ijapokuwa kipawa cha Mungu hakina majuto, hata kama maelekezo yalikuwa ni kuongea, kwa kuwa Mungu ashampa hicho kipawa kupitia miujiza ile fimbo, mwamba ulitoa maji. Biblia inasema mstari wa 4, ule mwamba ulikuwa ukiwafuata na kuwapa maji ni Kristo Yesu. Naongea na mtu hapa jamani. Yako matendo makuu Mungu aliyafanya hata katika yale mapigo 10 kabla ya kutoka kule Israeli. Lile pigo la mwisho lile, wakaambiwa ambao kila uzao wa kwanza walikufa. Lile pigo la kupaka damu kule milango, yalikuwa ni matendo makuu ya Mungu, lakini nyuma yake kuna nini? Kuna siri, kuna fumbo ambayo ilikuwa ni agano la damu ambayo Kristo atakuja kulifanya hapo mbele kupitia mwanae Yesu Kristo, na sio damu za wanyama zinazoharibika zenye mawaa. Tuko sawa sawa jamani hapo wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila muujiza uliouona katika Agano la Kale, mingi nyuma yake ina siri. Matendo makuu Mungu aliyofanya nyuma yake yana siri, yana picha, yana lugha kamili. Nini yanaelezea hayo matendo makuu ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Paulo ameandika Luka kwenye Luka sura ya 3 mstari 23. Unaweza kaandika Luka 3:23. Anaandika kwamba Luka, Yesu alianza huduma, alianza utumishi akiwa na umri wa miaka 30. Lakini kabla hajaanza utumishi, tunaona hapa nyuma kuna miujiza ambayo ameshafanyaje? Ameifanya kabla ya kuanza utumishi rasmi. Inakadiriwa akiwa na miaka 28 au 29, Yesu ndio alifanya muujiza wa kwanza. Muujiza wa kwanza aliofanya Yesu Kristo tunaona kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 11. Hujaandika, andika. Yohana 2 mstari wa kwanza hadi 11. Ndio muujiza wa kwanza ambao Yesu anaufanya. Ulikuwa ni muujiza gani? Ni wakati Yesu alipochukuliwa na mama yake wakaenda kwenye sherehe kule Kana. Biblia inasema sherehe ilikuwa imechangamka na wine ikaisha. Wine ilifanyaje? Mama yake Maria akamwambia, mfuateni yule, chochote atachowaambia nyinyi kifuateni. Yesu akamwambia, mama, una nini na mimi? Wakati wangu wa kufanya miujiza hujafika. Ndio kwanza miaka 28, 29. Ili niweze kufanya miujiza, niweze kufanya huduma ya Mungu, lazima nifikishe miaka mingapi? 30. Mama, una nini na mimi? Ila kwa kuwa alikuwa anatii, alikuwa ndio aliyemleta katika damu na nyama. Akamwambia sawa, kaleteni maji mabalasi. Mabalasi ni yale mapipa ambayo Wayahudi wana desturi ya kuweka maji na kuweka katika malango ili kutawazia.
Kutawaza, si unajua eh? Kutawaza kuna mguu. Kwa nyumbani kwa Myahudi huwezi kuingia ndani mpaka ufanyaje? Utawaze. Ndio uingie ndani. Ndio maana wana desturi ya kuoshana miguu. Ile desturi ya kuoshana miguu ni desturi ya Kiyahudi. Ni heshima. Anapokuja, kama unavyompa heshima katika kabila lako, ndio Myahudi anavyokuheshimu. Anakuosha miguu, anakufuta. Kwa hata Yesu aliishi desturi za Kiyahudi. Mabalasi ni yale maji yanaweka maji, vitu yanaweka maji kwa ajili ya kuosha miguu. Akamwambia kaleteni maji kwenye balasi. Kwa hiyo hayakuwa ni maji ya kunywa, hayakuwa ni special ametengwa kwa ajili ya kunywa. Yalikuwa ni maji kwa ajili ya kuosha miguu. Akaambia kaleteni. Ukisoma Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 11, Yesu akayafanya, akabadilisha yale maji kuwa wine. Lakini ndio muujiza ambao alianza kufanya hata kabla calling yake, wito wake haujakusudiwa kuanza kufanya akiwa na miaka 30. Huwezi kuelewa kwa nini Yesu aligeuza maji kuwa wine bila kuruhusu maandiko ya kutafasiria. Ukisoma Mathayo sura ya 9 mstari wa 17 anasemaje? Mathayo 9.
Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mwandishi ameandika mambo mawili. Ameandika divai mpya, yani wine mpya na wine ya zamani. Alafu kiriba, kiriba ni kile ambacho kinahifadhia wine. Kiriba kipya na kiriba cha zamani. Wine mpya anamaanisha ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kiriba kipya ni utu mpya uliofanywa upya na kuzaliwa katika Kristo. Ndio maana nasema kiriba kipya, yule aliyefanywa kuwa utu mpya, aliyezaliwa mara ya pili, hawezi tena kuziishi sheria za mwili, bali anaziishi sheria za nini? Za Roho. Haendeshi tena na sheria, anaendeshwa na Roho. Wine, new wine, mvinyo mpya kwenye kiriba kipya. Tafasiri ya Biblia, kiriba ni chombo. Ndivyo tulivyo mimi na wewe leo, kupitia neema ya Kristo tulionayo, hatuenendi wala tuongozi wala tuishi kama sheria zinavyosema. Tunaongozwa na kuenenda kama sheria za Roho zinavyosema. Waibrania sura ya 10 mstari wa 16 anazungumza hiyo habari. Tunaendeshwa kwa sheria ya Roho ambayo inatuongoza tokea ndani kuja nje. Fumbo la muujiza ya kubadilisha maji kuwa waini haukuwa tu muujiza, haukuwa tu ni utendaji wa Mungu. Kuna watu naongelea hapa siku ya leo. Iko miujiza mingi aliyoifanya. Hata ukisoma Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 45, andika unasoma nyumbani. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi 45. Utaona ile story ya rafiki yake na Yesu Kristo, Lazaro, ndugu yake na Mary na Martha. Baada ya Lazaro kaka yao Mary na Martha kufariki, kwanza akiwa anaugua, tunaona dada zake wanampelekea taarifa Yesu kwamba rafiki yako kaka yetu Lazaro anafanyaje? Anaumwa. Baadaye Yesu alijua ni nini kitatokea na nini atakifanya. Desturi za Wayahudi, hata mtu akifa leo hawamziki, wanasubiria siku 4 zipite ili kujithibitishia ndani ya desturi yao kwamba ni kweli amefanyaje? Amekufa. Kwa hiyo Yesu kukaa siku 4 sio kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Alifanya hivyo kuwathibitishia Wayahudi, huyu mtu amekufa na mimi ndio nimemfufua. Naongea na mtu hapa jamani. Baada ya siku ya 4 akawaambia wanafunzi ni kweli amekufa. Yakuwa mara ya kwanza aliwaambia amelala, ni kweli amekufa lakini naenda kumfufua. Akati anafanya muujiza aliwaambia Baba, jambo fulani lifanyike ili hawa waamini. Mimi naamini ili hawa wafanyaje? Waamini. Ndio maana muujiza unaotendeka ni kwa ajili ya kufanya watu waamini kwamba Mungu yupo. Kila muujiza unaotendeka, Mungu anataka kuufanyia mioyo ya watu iwe na imani na Mungu kwamba Mungu yupo na anatenda. Lakini ufufuo wa Lazaro, maana Lazaro aliyefufuliwa aliishi, baadaye akaja akafanyaje?
Akafa tena, hakuishi milele. Aliishi kwa kitambo kidogo, baadaye akafanyaje? Akaja akafa. Na sio kwamba wote wanaoponywa uponyaji huo unakuwa ni wa kudumu. Ile ni ishara ya fumbo iliyoko nyuma ya muujiza. Muujiza wa kufufuliwa kwa Lazaro, Yesu alikuwa anawaambia kama nilivyomfanyia huyu ndivyo mauti yangu na kufufuka kwangu kutakavyokuwa. Alikuwa anatoa picha kwa Wayahudi na kwa dunia aina gani ya mauti na aina gani ya uwezo wa yeye kufa na kufanyaje na kufufuka kwake. Naongea na mtu jamani. Na pia alikuwa anatoa picha lile tumaini la maisha ya ufufuo baadaye ambalo Mungu Yesu mwenyewe ameliacha, kwamba wote wanaoamini kutakuwa na tumaini la nini? La ufufuo. Waliokufa kwenye ajali, waliokufa baharini, waliokufa chochote kile ambacho kilichomuondoa mtu akalala hapo chini ya jua, endapo alikuwa anamwamini Kristo, kazi kamilifu ya kidhabihu, kuna aina ya ufufuo, haitegemei alikufa vipi. Na huo ufufuo hautatokana na hii mili. Biblia inasema tutavikwa miili mipya, miili isiyoharibika, tutavaa kutokuharibika. Kwa hiyo hii miili hata kama ilisagasaga barabarani, hata kama ililiwa na kobra, hata kama ililiwa na samaki kwenye maji, sio miili tunayovuka nayo. Ni ile mipya ambayo tunasema Yesu, maandiko anasema tutamjua tukimwona Yesu uso kwa uso, tutakuwa tunafanana naye. Mwili atakuwa ameuvaa yeye, au mwili aliovaa yeye wakati anapaa amefufuka, ndio mwili tutakuwa naye sisi. Ndio maana tutajua, tutamshika, tutajuana. Resurrection. Hata sasa hivi nikiweka mkono kwenye maiti ikifufuka, huu muujiza ni temporary. Huyu mtu anaweza kaishi na baadaye akafanyaje? Akafa tena. Picha halisi ya ufufuo hata sasa hivi ni ufufuo wa Kristo aliofanya, na ule ufufuo unaokuja mara baada ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo muujiza upo kwa ajili ya kumkumbusha mtu kwamba picha halisi ya Kristo alichokijia ipo pale mbele. Ndio maana muujiza ni ishara, ni ishara zinaambatana na muamini, si ndio jamani? Haleluya, mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anavyokuwa ameponywa leo na anaishi miaka mingi, hai experience magonjwa au madhaifu fulani, ni ishara kwamba ule mwili utakaovalishwa hautakuwa na mwili wenye asili ya magonjwa, hautabeba magonjwa. Halo, hautakuwa na asili ya vimelea vya kubeba magonjwa. Ni mwili ambao utakuwa ni mkamilifu kama Kristo alivyo, ndivyo utakuwa sisi. Ni ishara ya kutukumbusha tu. Na ndio maana uponyaji sio permanent. Yaani sio kitu ambacho cha kuchukulia. Nini nataka kumaanisha au nini Roho wa Mungu anamaanisha? Tunaishi katika muujiza wa Kristo Yesu, na muujiza huo ni muujiza mkuu, muujiza wa kufa kwake, kuzikwa na kufanyaje? Na kufufuka kwake. Wakati fulani Wayahudi wakasema tunataka ishara, tunataka kuona ishara, tuamini kama wewe ni Masihi, tunataka kuona ishara. Yesu akamwambia hamtaona ishara zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Ishara ya Yona. Ishara ya Yona ni nini? Yona alimezwa na tumbo la samaki, akakaa ndani ya tumbo la samaki siku ngapi? Tatu. Siku ya tatu akatapikwa. Akamwambia ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu, nitamezwa na tumbo la ardhi na siku ya tatu nitafanyaje? Nitatapikwa. Ishara ni kwa ajili ya watoto wachanga. Ishara ni kwa ajili ya wasioamini. Tunaoamini katika Kristo hatuishi katika ishara. Hatusemi Mungu yupo kwa sababu tumeona amedhihirika katika eneo fulani. Mungu adhihirike asidhihirike, yupo. Tunataka tutoke katika hiyo mentality ya kwamba tunaenenda kwa ishara mpaka tuone kitu fulani kimefanyika ndio tunathibitisha kwamba Mungu yuko na mimi. Hapana. Hiyo ni kwa wasioamini. Ndio maana hata mtu asiyoamini akija kanisani lazima tufanye Mungu atutumie kwenye ishara fulani ili watu wajue kwamba kumbe Mungu yupo. Ila kwa waliokomaa ishara hawahitaji. Ishara kubwa ni ishara ya Kristo ya kufa, kuzikwa na kufanyaje? Na kufufuka, ambao aliwaambia Wayahudi ni ishara mnayohitaji, hamtapata zaidi ya ile ishara ya Yona.